Nitachokifanya, nitajaribu kuangalia katika kipindi cha mwaka mzima, almost mwaka, sawa. Okay, sawa. Taweza kujua kwamba the most traded area ilikuwa ni eneo hili kwa muda wa mwaka mzima. The most traded area ilikuwa ni eneo hili hapa. Kwa ile eneo ndio eneo ambalo lilikuwa na investors wengi kwa kipindi cha mwaka mzima. Okay. So next, baada ya hapo nitataka kujua volume ya hili eneo kubwa hasa ilianzia sehemu gani, na shaelewa kwamba changamoto ipo sehemu ipi. So ninachofuata baada ya hapo, sorry, nitakiwa nitumie time frame ya H1, then nitashift time frame ya 30 minutes. Juma ilikuwa tarehe 6. So kitu ambacho nitakwenda kujua ni kwamba kutakuwa na volume kubwa ya market katika eneo hili. GBP Japan haina sehemu yote ya kwenda, na nitaangalia zaidi kama price ita drop kwa wakati huu mfupi, basi nitaweza kutarget katika hili eneo. Sawa guys, angalia volume profile inaambia nini? Volume profile, okay. Volume profile haina maneno mengi sana, ila nitasubiria zaidi kuona kama GBP Japan itashuka kwa kipindi hichi, basi I expect zaidi kuweza kuona GBP Japan yen kwanza iki break. Sorry guys. Sawa, nitakuwa na subira zaidi kama nitakapoona Price ya GBP Japan Yen ita reach katika hili eneo, sawa eh? Hili eneo ndio eneo ambalo nalitegemea sana kwenye market, na kama price itaweza ku reach katika hili eneo, basi nitakuwa safe zaidi kwa ajili ya kusell. Lakini kwa sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo nitaweza kuviangalia ili niweze kuunganisha kwa pamoja. Nategemea kuwa na mzunguko mkubwa wa hii pair. Sawa. Yes, hii ndio itakuwa analysis yangu ya GBP Japan Yen. Nategemea zaidi kusell hasa price ikireach katika hili eneo. Hili eneo nitakuwa ni safe zaidi kusell. Kwa hiyo analysis yetu ya GBP Japan Yen hapa ipo tayari. Time frame H4 inaniambia nini? So na keep it simple kwa sababu ndivyo ambavyo naweza nikafanya analysis na ikanipa matokeo mazuri. Nimekuwa nikifanya analysis hivi kwa kuangalia vitu vichache ambavyo ni vya msingi, lakini pia mara nyingi kabla ya kufanya analysis hii natumia DOM, natumia order flow pamoja na volume profile pamoja na VWAP. Lakini kwa hapa tunaweza tukatumia kwa hapa tu inaruhusu kutumia volume profile pamoja na VWAP. So lakini kuna vitu vingi vya kuangalia, kuna kuangalia contract pale unapotaka kuingia kwenye market, kama order za sellers zimekuwa confirmed, basi unaweza kujump kwenye market. Lakini volume profile inakusaidia wewe kuweza kudetermine the future price, yani kuweza kujua hasa the most traded area ilikuwa ni sehemu gani kwenye soko. Kwa hiyo unaweza kuitumia volume profile na kuweza kujua the most traded area, na inaweza kusaidia kuweza ku lose focus, sababu unapokuwa kwenye market unakuwa na uchaguzi wa pande mbili, lakini volume profile inakusaidia kustick na sehemu moja na baada ya hapo kupata matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo hii ndio analysis yangu ya GBP Japan Yen. Kuna wengine wanatumia mpaka wanatumia nini Fibonacci. Zote ni tools ambazo zinaweza kusaidia kukupa matokeo mazuri. Fibonacci nimekuwa nikitumia kwa muda mrefu, inasaidia kwa kiasi kikubwa, lakini kwa wakati huu na base zaidi na vitu ambavyo hawa jamaa wenzetu wanavitumia kwenye market. Kwa sasa hivi napenda sana kutumia volume profile pamoja na naitumia hii kama eneo langu la support. Sitaanza chini kabisa, lakini pia hata ukitumia Fibonacci bado ukitafuta level of retracement katika market bado hutaikosa kama inavyoonekana hapa 032 0382 level of retracement katika market. Kwa hiyo bado ukiunganisha tools na tools na tools bado unaweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa siku ya leo naomba niwatakie jioni njema na mchana mwema.